Karibu kwenye Jicho la Tatu, na leo tunaangazia mgogoro kati ya kundi la Wagner na rais wa Urusi Vladimir Putin. Swali ambalo leo ningetaka tujiulize, je, ni nini uhusiano wa kundi hilo na serikali ya nchi hiyo? Wanachama na wapiganaji wa kundi hilo wanapatikana vipi na namna gani wanajiendesha katika shughuli zake za kila siku? Je, mzozo wa Wagner na Rais Putin una uhalisia, na kama ndio, unaashiria nini kwa utawala wa kiongozi huyo ambaye kwa sasa hana mahusiano mazuri na mataifa mengine ya Ulaya? Juni 27 mwaka huu, zikiwa ni siku tatu tu baada ya kundi la Wagner linaloongozwa na Yevgeny Prigozhin kudaiwa kujaribu kufanya uasi, Rais Vladimir Putin alikiri kuwa alikuwa akifadhiliwa na serikali yake. Aliyasema hayo alipokuwa akitangaza kundi kwa uchunguzi kuhusu matumizi ya kundi hilo. Alithibitisha kuwa serikali yake ilihifadhi kikamilifu kutoka kwenye bajeti ya ulinzi na bajeti ya serikali. Kuanzia Mei 2022 hadi Mei 2023 pekee, serikali ya Urusi ililipa kundi hilo rubi bilioni 86.262, takribani shilingi trilioni 2.3. Siku za nyuma, mara kwa mara Putin alikanusha kuwepo kwa uhusiano wowote kati ya serikali yake na Wagner na kusisitiza kuwa hiyo ni kampuni ya kijeshi ya binafsi. Kabla ya hapo, wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa za kimataifa wa Urusi na nchi za Magharibi waliamini kwamba kundi hilo halipo kama kampuni binafsi ya kijeshi, bali ni tawi lililojificha la mkuu Wizara ya Ulinzi ya Urusi na ilikuwa ikiripoti kwa serikali ya Urusi. Kundi hilo linaloshikiliana maeneo kadhaa ya kijeshi na jeshi la Urusi linasafirishwa na ndege za kijeshi na kutumia huduma za afya za kijeshi la nchi hiyo. Imeripotiwa mara kadhaa na vyombo mbalimbali vya habari duniani kuwa serikali ya Urusi inaunga mkono kundi hilo na hata kuwapa wapiganaji wake hati za kusafiria. Hali ya kisheria ya kundi hilo haijulikani. Kwa upande mmoja, sheria ya Urusi zinakataza waziwazi kuwepo kwa makundi haramu ya silaha na makundi ya mamluki nchini humo, lakini serikali hiyo haipigi marufuku kundi hilo wala kuwashtaki au kuwakamata viongozi wake. Victor, mwanasiasa wa Urusi na afisa wa zamani wa jeshi la nchi hiyo ambaye sasa ni mwenyekiti wa kamati ya Baraza la Ushirikisho la Ulinzi na Usalama, wakati mmoja aligusia kwamba marufuku hii haitumiki kwa kampuni zilizosajiliwa nje ya nchi, na katika hali hiyo Urusi haiwajibiki kisheria kwa chochote kuhusu kundi hilo. Hali hii isiyoeleweka ilitafsiriwa kama zama inayowezesha serikali ya Urusi kuruhusu kwa hiari kampuni binafsi za kijeshi PMC inazohitaji, huku akizuia kuundwa nyingine yeyote ambayo inaweza kuleta hatari kwa Putin na wakati huo huo kudhibiti ukusanyaji unaokubalika kwa matendo yao. Idadi kubwa ya wapiganaji wa kundi hili wamefanya kazi nchini humo, na Aprili 2022 Vladimir Putin, wakati huo akiwa waziri mkuu, akihutubia bunge la nchi hiyo, aliidhinisha wazo la kuanzisha kampuni binafsi ya kijeshi nchini humo. Wachambuzi kadhaa wa masuala ya kijeshi wamelitaja kundi la Wagner kama kampuni ya kijeshi ya mtu binafsi ambayo inapata jeshi la Urusi faida kwa kufanya operesheni za kijeshi nje ya nchi hiyo. Hata hivyo, wapiganaji wa Wagner wametajwa kuwa askari hewa kutokana na serikali ya Urusi kutowatambua rasmi. Machi 2017, Kundi hilo liliripotiwa katika vyombo vya habari likitajwa kama kundi la wanamgambo linalohifadhiwa na waziri wa ulinzi wa Urusi. Septemba 2017, mkuu wa huduma ya usalama ya Ukraine SBU Vasily alisema kwa maoni yao, Wagner ni jeshi binafsi la Putin. Alisema SBU ilikuwa ikifanya kazi ya kuwatambua wanachama wa Wagner na kuiweka habari yao hadharani ili washirika wao huko Ulaya wajue. Kundi la Wagner pia limelinganishwa na Academi, kampuni ya usalama ya Marekani ambayo zamani ilijulikana kama Blackwater. Kwa mujibu wa SBU, mwaka 2018 wanamgambo wa Wagner walipewa pasi za kusafiria za kimataifa kwa wingi na serikali ya Urusi kupitia ofisi kuu ya uhamiaji. Madai hayo yalithibitishwa na kikundi cha Bellingcat cha uandishi wa habari ya uchunguzi chenye makao yake nchini Uholanzi. Katika mahojiano Desemba 2018, Putin alisema kuhusu uendeshaji wa Wagner PMC nchini Ukraine, Syria na kwingineko kuwa kila mtu anapaswa kubaki ndani ya mfumo wa kisheria, na ikiwa kundi hilo linakiuka sheria, ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa Urusi inapaswa kutoa tathmini ya kisheria. Lakini kulingana na Putin, ikiwa hawakukiuka sheria za Urusi, walikuwa na haki ya kufanya kazi na kukuza maslahi yao ya biashara nje ya nchi. Putin pia alikanusha madai ya kuwa Yevgeny Prigozhin amekuwa akiongoza shughuli za Wagner. Septemba 2022, Prigozhin alikiri rasmi kuanzisha na kusimamia kundi la Wagner lililoanza kama kikosi cha kijeshi ambacho kuanzia Mei 2014 kilishiriki vita ya Donbas kikiwa bega kwa bega na Urusi. Kampuni binafsi ya kijeshi bado ni haramu nchini Urusi, lakini kutokana na Wagner kushiriki katika vita vya Ukraine wamehalalishwa kwa kutajwa na Wizara ya Ulinzi na serikali hiyo kama vikosi vya kujitolea. Mei 5 mwaka huu, Prigozhin alilaumu waziri wa ulinzi wa Urusi na mkuu wa jeshi la nchi hiyo Jenerali Valery Gerasimov kwamba jeshi la Urusi lilijeruhi makumi na maelfu wa wanamgambo wa Wagner, akisema walikuja hapa kama watu wa kujitolea na wanakufa ili uketi kama paka katika ofisi zako za kifahari. Katika video iliyotolewa na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii Juni 23 mwaka huu, Prigozhin anasema uhalali wa serikali ya Urusi wa kuivamia Ukraini ulitokana na madai ya uongo. Juni 24, Prigozhin alituhumiwa na serikali ya Urusi kwa kuandaa maasi ya kutumia silaha baada ya kuitisha kushambulia vikosi vya Urusi ili kujibu mashambulio la anga dhidi ya wanajeshi wake. Vikosi vya usalama vya Urusi vilimshtumu kwa kuanzisha jaribio la mapinduzi huku akiahidi kufanya maandamano ya haki dhidi ya jeshi la Urusi. Wakati akitangaza kuandamana kutoka Ukraine kuelekea jijini Urusi, idara ya usalama ya taifa ya nchi hiyo FSB ilisema imefungua mashtaka ya jinai dhidi yake na kuamua kumkamata. Prigozhin alidai kwamba vikosi vya mamluki vya Wagner viliingia Rostov bila upinzani wowote. Inadaiwa kuwa makubaliano yalisimamiwa na Rais wa Belarus Alexander Lukashenko yaliyopunguza kasi ya mapinduzi hayo. Kwa mujibu wa makubaliano hayo, Prigozhin alipaswa kuondoka Urusi kwenda Belarus na kesi ya jinai dhidi yake ilipaswa kufutwa. Hakuna hatua za kisheria ambazo zingechukuliwa dhidi ya wanajeshi wake na wapiganaji wa Wagner waliopaswa kutia saini mkataba ya Wizara ya Ulinzi.
Je, Prigozhin alikwenda Belarus? Aliondokaje Urusi? Mashtaka dhidi yake yalifuatwa. Nini kitaendelea? Usipitwe.